E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Habari za wakati huu? Mimi natumai uko poa kabisa na uko good kinoma na kuweza kuzipokea habari mbalimbali ambazo zimeweza kuhappen na kuweza kushow up moja kwa moja kupitia game ya Bongo, game ya Bongo Flava, kupitia mastori mbalimbali ya wasanii. E bana, hope kwamba umekuwa ukitamani kupata mastori mbalimbali kutokea nyumbani Tanzania ambayo yamekuwa akihusisha wasanii. Of course, siku ya leo story ambayo iko kwenye trending sana, story ambayo inafuatiliwa zaidi kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kufanya uzinduzi wa sabuni yake, lakini pia kuweza kufanya au kuweza kufutulisha ukiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bana, mwendelezo wa matukio mbalimbali yamekuwa yakiendelea na watu na taasisi mbalimbali kubwa zimekuwa zikijihusisha kwa ajili ya kuweza kutoa bana iftari. Kwa hiyo kuna A-list ya masuperstar kibao ambao ameshaweza kutokea na shughuli imeshaweza ipo on fire, inazidi kuendelea na kupamba moto zaidi. Sasa jambo ambalo limewashangaza wengi sana usiku huu leo ni kutoonekana kwa mama yake Diamond. Mama Dangote mwenyewe hajaweza kuonekana katika usiku huu wa iftar pale Masaki Don au Sobana, lakini pia dada yake Esma Platnumz hajaweza kutokea katika iftari hili ambayo au iftar ambayo inafanyika pale Dar es Salaam. Sasa swali limebakia, je, ni nini ambacho kimeweza kutokea katika wawili hao? Nini ambacho kimeweza kupelekea wawili hao? Sasa Mange Kimambi yeye anakuambia kwamba jamani, kwa anasema kwamba mganga wa Zuchu Khadija Kopa, Mzuchu, mganga wa Zuchu na Khadija Kopa apewe maua yake se. Hakuna mwanamke wa Diamond aliweza kumtengeneza Diamond na familia yake kama Zuchu na aliweza kufanikiwa. Kwa kweli leo Diamond wa kufutulisha bila Esma na mama yake mzazi kisa mwanamke, I say hili limeniuma sana. Sasa Mange amechora ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Of course, bana katika.